Mtazamo mbovu au usio juu ya ulivyo. Yaani mtu ambaye ana roho ya kutokujikubali anakuwa na mtazamo mbovu juu ya jinsi alivyo. Haleluya. Hebu mgeukie jirani mwambie jikubali. Mwambie jikubali jinsi ulivyo. Usiwe na mtazamo mbovu juu ya jinsi ulivyo. Roho ya kujikana inamfanya mtu ajichukie, inamfanya mtu asijisamehe, inamfanya mtu awe na uchungu wa kudumu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo leo tutakuwa tunaongelea habari ya kuishinda roho ya kutokujikubali, kwa sababu haina chanjo. Lazima ufundishwe ujue roho ya kutokujikubali inaweza kuondolewa vipi katika maisha ya mwamini. Unaweza ukamcha Mungu vizuri sana, unaweza ukawa mtumishi mzuri sana, lakini umekaa hapo bado hujajikubali, hujajitwika nafasi ulionayo, bado hujajipea ile heshima ulionayo, kwamba unapojiangalia katika, je, nina fiti kwenye nafasi? Bwana Yesu asifiwe. Huenda kuna watu waombaji mashuhuri, akimwombea mtu huku anaweza akapona, wana karama hizo, lakini bado hajajikubali kwamba je, kile kitu ambacho anahisi anacho kipo kweli? Mtazamo wake juu ya watu wanamchukuliaje? Wana hali gani? Wananiangalia vipi katika hiki kitu nilicho nacho? Mungu hajakuokoa ili ukae tu ujaze viti. Ana makusudi, ana kitu chake ndani yako ambacho unatakiwa kwanza ukikijua hicho kitu. Ukishakifahamu ni kitu gani ambacho Mungu ameniwekea ndani yangu ili niweze kuitenda kazi yake. Baada ya kujua kwamba kitu nilicho nacho ni hiki hapa, sasa ni nafasi ya kukubali kwamba nilivyo hivi, kwa ufupi wangu huu naweza kufikisha hicho kitu mbele ya watu kikaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo roho ya kutojikubali inasababisha mtu ajichukie, ajidharau, asiwe wa kujisamehe. Anaweza samehe. Hii ni kutokana na hali alizopitia, changamoto labda kadha wa kadha. Sasa basi, sababu zinazoweza kumpelekea mtu asijikubali ni zipi? Unaweza ukaandika.